Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irzuqna ridaka waghnina bifadlika amman siwaka wahshurna fi zumrati habibika wa mustafaka. Allahumma awridna hawdahu wa la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Asqina biyadihi ash-sharifati sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika wiki zilizopita tulizungumza kuhusu adhunubu wa atharuha, dhambi na athari zinazoachwa na dhambi. Na moja katika nataiji dhunub tulisema kwamba madhambi na maasi yanaleta ukorofi katika maisha yetu. Wiki ya pili tukazungumza kwamba baada ya dhambi binadamu ana nafasi ya kutubu dhambi zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume alipoisoma kauli yake Mwenyezi Mungu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Alifurahi sana na kuambia masahaba katika Qur'ani, hii ni aya ambayo inaleta hope kwa mwanadamu kwamba hakuna kukatika muwasala kati yake na kati ya Mwenyezi Mungu. Vyovyote itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupokea baada ya kumaasi. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika mada nyingine ambayo ni gharib bainana, lakini ni moja katika mada muhimu sana katika maisha ya binadamu, hasa Muislamu. Mada yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia khashiyatullah. Khashiyatullah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumza dhambi, tumezungumza tauba, tumezungumza sasa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka, bila ya kwamba mtu hamchi Mungu ndipo upata nafasi ya kufanya madhambi. Kama mtu hamchi Mwenyezi Mungu ndipo uacha jambo la kutubu na kurudi kwake. Lakini kukiwa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo mengi Muislamu anaepukana nayo. Sasa kwa nini tuzungumzie khashiyatullah? Na ni nini maana ya khashiyatullah? Kwani khashiyatullah na khaufullah kuna tofauti gani? Pengine mwenye kuuliza atauliza, kwa nini usizungumzie khaufullah, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, unazungumzia khashiyatullah, ucha Mungu? Lianna hunaka farqan shasi'an baina alkhawfi walkhashya. Kuna tofauti kubwa kati ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na khashya, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti kati ya hofu na khashya. Ukisema khaufu ni kalimatun tudi ila aljaza walwajal walittirab, ni kilma ukielezea hofu, maana yake ni jambo ambalo kwanza linapelekea mtu kupata hofu katika moyo wake, kutetemeka, kubabaika, kukimbia, alharab, na kufanya haraka kule anakokwenda. Sasa khashya haina maana ya kutetemeka. Khashya ni hofu ambayo ndani yake kumejaa mapenzi. Ninapotaka kutofautisha kati ya khashyatullah na khaufu Allah, kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti kati ya hofu na khashya. Hofu ni kilma ambacho kinaleta kutetemeka, kukimbia, kuogopa, kubabaika, lakini ndani hakuna mapenzi. Nyoka, nani anampenda nyoka? Kiumbe anatisha maumbile, akitokea anaogofya, unakimbia, unatetemeka, mwili wote, malaika anasimama. Je, kumwogopa kwako nyoka ndio sawasawa na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hofu ni kilma, naam, ndani yake kuna hofu, na mara nyingine hofu Allah inasaidia pia kumwogopa Mungu kama unavyoogopa nyoka, lakini hatuzungumzii hofu hiyo. Tunachokizungumzia ni khashiyatullah, ucha Mungu. Khashiyatullah ni khaufun mughallafun bilhub. Kumcha Mwenyezi Mungu ni hofu, naam, lakini imezungukwa na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Ni hofu, naam, lakini imezungukwa na haiba ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ni hofu, naam, lakini imezungumzwa na waqar, heshima ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Ni hofu, naam, lakini imezungukwa na kujua malakutullah subhanahu wa ta'ala na kumpa thamani yake Rabbul Izzati Aljalal. Sasa hofu hii na hii ni tofauti. Ile hofu ya kuogopa tu, lakini hii hofu ndani yake kuna mapenzi. Watuqaddiru llaha haqqa qadri, nampa Mwenyezi Mungu heshima yake na huku namuogopa Mwenyezi Mungu huku ukimpenda. Sasa hili ndilo tunalolizungumza hapa na ndilo tunalolitafuta. Je, hii khashiyatullahi kweli ipo katika nyoyo zetu Waislamu? Tukumbuke wazazi wetu wawili majumbani, kama sio kilima cha kuwajibu na kuwatukana, basi ujue khashiyatullahi haipo katika nyoyo zetu. Ikumbuke kauli yake Mwenyezi Mungu, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma. Allah anasema fala taqul lahuma uff, usiwaambie kilima ambacho hakina maana au sauti yoyote ya kuonyesha kwamba hujaridhika na wanalosema wazazi wako. Na ukilifanya hilo, maana yake ucha Mungu haupo. Ni mara ngapi umemjibu mzazi wako unavyotaka? Ni mara ngapi ulivyomjibu mamako unavyotaka? Kwa sababu khashyatullahi haipo. Ikumbuke ewe Muislamu, haki ya watoto wako umewadhulumu, haki ya mkeo umemdhulumu, haki ya mumeo umemdhulumu, haki ya majirani, kwa sababu khashyatullahi haipo, kuogopa Mwenyezi Mungu. Maana mara nyingi tunazungumza tunasema mtu hajali, mara nyingine usema kauli sema huyo Mungu utakwenda jua na huko huko, kwa sababu khaufu ya Mwenyezi Mungu, khashyatullah haipo katika moyo. Kwa hiyo khashyatullah ni kitendo ambacho lazima tukitafute ili tujikinge na kumuasi, tujikinge na madhambi, tujikinge sisi na balaa nyingi ambazo zinatukuta. Lazima kuwe na jambo linaloitwa khashyatullah. Ikhwatal iman, hebu tusikilize hizi kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujaenda mbali katika kuelezea khashyatullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, na Suratul Baqara jana Sheikh Muhammad Eid atala Allahu baqaahu alizungumza kidogo kuhusu ng'ombe. Sasa zile aya za mwisho zinazozungumzia kuhusu ng'ombe, kisa basita ambacho Qur'ani imeelezea. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Walipomuua mmoja wao hawajui nani muuaji, Musa akamwambia chinjeni ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr awanun bayna dhalika faf'alu ma tu'marun. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alayna wa inna insha Allahu lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard wa la tasqi al-harth musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil-haqqi fadhabahuha wama kadu yaf'alun.
Nimezisoma hizi ni kuunganishi na kauli yake Mwenyezi Mungu, wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Thumma madha? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Piga mstari chini ya kilma yahbitu min khashyati llah, yani bimaana anna alhijara afdalu min bani adam. Kilma cha khashyati llah tumekitafuta kwa binadamu tumekikosa, lakini Mwenyezi Mungu anasema mawe yanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu binadamu dhambi zao, makosa yao, amemuua mtu kisha amembeba kamweka mlangoni kwa jirani, ni mrithi wake nao, kwa sababu anajua kwamba hakuna mwenye kurithi akifa huyo mtu isipokuwa mimi. Sasa anachelewa kufa huyu, na mamali yamekaa, mimi sina nafasi ya kutumia mpaka afe. Kwa hiyo nifanye nini? Bora nimuue, shortcut. Kamuua, kambeba usiku, kamweka mlangoni mwa jirani, ili majirani wakiamka waseme jirani katuulia mtu wetu. Na ilipopambaukiwa yeye ndo alikuwa wa kwanza kulia, na natoa machozi kurikuri, njia nne nne analia. Jamani, machozi sio alama ya ukweli. Ni wangapi anakuja anashtakia, analia, anatoa machozi? Usimwamini mtu mpaka usikilize kesi yake lillah upate kujua. Lakini mtu akishaona machozi anatoka, kweli bwana, umemdhulumu, umemwibia, umemnyanyasa. Huyu analia, lakini kumbe yeye ndo muuaji, amemweka mtu. Asubuhi watu wamesema, jamani, fulani kauawa. Kauawa na nani? Wenye nyumba hii, angalia wamemweka mlango. Kumbe sio. Jamani, sio sisi mnatudhulumu abadan. Mpaka Nabii Musa akaletewa kesi, akamwambia mchinjeni ng'ombe nikuambieni aloua nani. Wamechinja ng'ombe, lakini huyo ng'ombe wamehangaisha kwanza Bani Israeli. Sasa ng'ombe, tutachinja ng'ombe tu, chinjeni ng'ombe. Ndio maana akasema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ng'ombe yoyote chinjeni. Qalu atattakhidhuna huzwa, unatubabaisha Musa, unatufanyia maskhara. Sisi tunataka kujua muuaji, unatuambia tuchinje ng'ombe. Kuna karamu hapa? Tuambie tu muuaji. Lakini Allah anataka kukupeni habari nyingine msizozijua. Mwasema tuambie basi, mzee mdogo yuko vipi ng'ombe wenyewe? Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Mungu anasema ng'ombe sio mzee wala sio mdogo, kati na kati, awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Basi tushajua sio mzee wala sio mdogo. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuambie rangi yake rangi gani, awe mweusi mweupe, ng'ombe gani? Musa akamwambia inna Allaha yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tu'marun. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra, rangi manjano, chinjeni. Faqi'un launuha, rangi yake haikuchanganyikana na rangi yoyote nyingine. Tasuru nadhirin, yeyote mwenye kumuona ng'ombe huyo anafurahi kwa rangi yake ilivyokuwa nzuri. Allah si wa kuchezewa. Kila ukijiona wewe una akili zaidi, Mungu anakufanyia tashdidi zaidi. Sasa waliojifanya wao wana akili zaidi, kila wakiuliza maswali Mungu anawafanyia yule ng'ombe kuwa mgumu kupatikana. Chinjeni ng'ombe tu, wangechinja ingetosha, lakini awe kibuda kidogo au kijana. Akaambia sio kijana wala sio mdogo, sio kizee. Haya, rangi yake iwe rangi gani? Rangi manjano, tena haina rangi nyingine imechanganyikana. Walipoona hapo wangetia akili kusema bora tutafute huyo tuchinje, lakini wakaendelea, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna albaqara tashabaha alayhi, mwambie Mungu wako atuambie, je, analima halimi, anakaa zizini hakai zizini, kazi yake kufanya nini, ng'ombe aina gani?
Anapiga shughuli shamba au haendi, anafanya nini? Allah akamwambia innaha, anasema qalu wala sema innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard, hajadhalilishwa kwa kulima, wala tasqi al-harth, wala sio kazi yake kunyesheleza maji mashamba. Musallamatun, awe na salama, hajakatwa hata sikio wala kwato yake kukatika. Musallamatun la shiyata fiha. Hapo akaona yeye tukiongeza zaidi hatutompata. Qalu alana jita bilhaqqi fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Lakini kitendo alichokifanya ni kuua, tena kuwasingizia wengine, tena watu mpaka kufika hatua wanataka kuuana. Hayo yote ni maasi ya binadamu waliokuwa nyoyo zao zimesusua, kwa maana kwamba hazikuwa na kitu kinachoitwa nini? Khashyatullah. Faqulna dhribuhu bibadhiha, kaambia mpigeni ng'ombe huyo, pigeni maiti huyo kwa baadhi ya nyama. Wakachukua nyama ya ng'ombe wakampiga maiti. Faqama almayit, maiti akasimama, akaulizwa man alladhi qatalaka, alokuwa ni nani? Hadha huwa alladhi qatalani, akampoint yule alomua, huyu ndo aloniua mimi. Kisha akarudi kitandani kufa. Wewe unailia, unatuambia jamaa yako kauawa, kumbe ndo muuaji mwenyewe. Watu wakashangaa, kumbe alikuwa anataka mirathi ije mbio mbio. Na wengine huwaua wazazi wao kwa njia hiyo hiyo, wanawake huwaua waume zao kwa njia hiyo hiyo, wanaume huwaua wake zao kwa njia hiyo hiyo. Limadha? Litajili almawarith almirath, kwa sababu ya kutaka mali ije haraka haraka. Unaona kutumia kwako mpaka afe baba, na anachelewa sasa kufa, hafi haraka, na nyundo unayo na dawa ya panya unayo, utafanya nini? Utamaliza ili mali. Na Uislamu ukimwona mtu amemuua mwingine, basi yualaju ala hirmani almali, yule mtu alomuua mwarithi wake harithi. Mtoto akimuua baba yake, basi katika mirathi yule mtoto hapati mali, hapati mali. Basi ndugu zanguni Waislamu, Qur'ani inatupa picha ya uchamungu wa aina ya khashyatullah. Unatuambia thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika, kisha nyoyo zenu zikasusua, zikawa kavu, zikakukutaa, kwa sababu hamna ndani yake kumwogopa Mwenyezi Mungu. Fahiya kalhijara, zikawa mfano wake kama mawe, au ashaddu qaswa, bali ni zaidi ya mawe, kwa sababu yapo mawe Mwenyezi Mungu anayazibu. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, maji hupasuka yakatoka maji mkanywa, lakini moyo wa binadamu haupasuki kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na mengine vile vile upenya mito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na kuna mawe mengine hudondoka kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linajidondokea tu kwa sababu ya nini? Ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mawe jamani ni afdal kuliko sisi wanadamu tulioambiwa walaqad karramna bani adam. Utafika sehemu utaona tu atlal min aljibal tatasaqat, mawe hayo yanadondoka dondoka. Mwenyezi Mungu asema yale hayadondoki bure, yamemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, yameogopa siku ile ambapo Mwenyezi Mungu anasema waquduha an-nasu walhijara, yanaogopa kuwa moja katika makuni ya motoni. Ibn Adam haogopi, khashyatullah iko wapi? Lakini bado unatoka na kunywa, sio kunywa maji, unakunywa pombe haram. Unatoka unatizama vitu vilivyoharamishwa. Mtoto wa Kiislamu unatoka bila ya hijab. Bwana Mtume anamwambia Asma binti Abi Bakr, ya Asma, idha balaghat almar'atu sinna alhayd fala yahillu an yundhara ilaiha illa huna wa huna au hadha wa hadha. Asma, mtoto wa kike akifika umri wa mwanamke anayepata ada yake, si ruhusa kuonekana katika mwili wake isipokuwa sehemu hii na sehemu hii. Akamwonyesha usoni mwake na viganja vya mkono. Wewe mtoto wa kike wa Kiislamu unatoka kifua wazi, nywele wazi, hijabu yako haijasitiri, unatoka ni dhunub, khashyatullahi haipo.
Wewe kijana Muislamu unashughulika na mambo mengi ambayo hayana faida. Unashughulika leo nani kapata zawadi ya Oscar, leo nani mchezaji bora ulimwenguni, timu bora ni ipi katika ulimwengu. Haya yote yanakufaa nini? Leo unashughulikia wewe ulimwengu, ulimwengu na wewe unamwacha Mwenyezi Mungu, moyo wako ndani yake hakuna kitu kinachoitwa khashiyatullah. Sayyidina Umar ibn al-Khattab siku moja anakwenda kusali, akasoma suratul Layl, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Hizi aya zinamsifu binadamu mzuri na zinamweleza binadamu mbaya ni nani. Mwisho aya inasemaje? Fa andhartukum naran talazza. Umar alipofika hapo akaanguka chini, akapoteza fahamu kusikia fa andhartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, na kuhofisheni na moto mkali, kwa sababu moyo una kitu kinachoitwa khashyatullah. Mtu ana yartaib wa yakhaf, anamuogopa Mwenyezi Mungu, sio hofu kama ya kuogopa nyoka au mamba au mnyama mkali ukawa unakimbia tu. Ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu iliyochanganyikana na mapenzi na kukuzuia wewe kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaanguka, watu wanambeba, wanadhani anaumwa, kumbe kakumbuka aya hii imempeleka katika ulimwengu mwingine. Leo ni kichekesho ukisikia mtu anaanguka kwa sababu ya kusoma aya za Qur'an. Leo ni kichekesho ukiona mtu anaumwa ukiuliza kwa nini, juzi alisomewa aya bwana msikitini, imam kasoma aya basi zimempeleka katika ulimwengu mwingine. Watu wanacheka, huyu ana kila kitu, somewa aya za Qur'an eti analia, sijui anafanyaje. Unaona kama ni mambo gharibu kabisa, lakini ulama wa Waislamu wa mwanzo walikuwa wanatuonyesha haya. Ndio maana katika dua zake Mtume, ihifadhini dua hii, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma qsim li min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asi. Allahumma qsim li min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatika. Anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika nasibu ya mambo makubwa ambayo nakuomba unipe, nipe mambo ambayo yanafanya moyo wangu uwe na khashya katika kuogopa. Aqsim li min khashyatika ma tahulu bihi baini wa baina maasik. Khashya, nipe uhofu ya ucha Mungu ambayo itakuwa inaniweka mbali kati yangu na kati ya kukuasi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua ya Mtume. Wa min ta'atika ma tuballighuni bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masaib ad-dunya. Hizi zote Mtume alikuwa akiomba, lakini dua hii na mara nyingi utaisikia ulama maimamu wakubwa wakubwa katika salatu tarawih wanaisoma, Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asi. Khashyatullah, wanaomba ile moyo upate kunyunyiziwa jambo hili la khashya la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mawe yanatushinda, na sio mawe tu. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasemaje katika suratul Hashr: la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna minal faizin. Allah anasema hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi wamefaulu. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu wa peponi watakaofaulu. Mara nyingi tunamwomba Mungu dua hii kwa sababu moto hatuwezi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema atakayekwenda peponi amefaulu. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema hawawi sawa watu wa peponi na watu wa motoni.
Watu wa peponi wamefaulu. Kisha baada ya hapo anasemaje? La yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati humul faizuna law anzalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Kule katutajia mawe kwamba yana khashyatullah, hapa natutajia majabali makubwa makubwa kwamba yana khashyatullah. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Anasema hiyo ni mifano tunakupeni watu mpate kufikiria, kama mawe yana ucha Mungu, kama majabali yana ucha Mungu, vipi na vile ni viumbe ambavyo sio bora kama nyinyi wanadamu, ambao Mwenyezi Mungu aliwasujudisha malaika akawaambia msujudieni binadamu kiumbe huyu Adam. Kwa nini nyinyi msiwe na ucha Mungu? Kwa nini muwe watu waovu waovu wa kumaasi Mungu kila mara? Yatafakkaru, upate kutia akili. Lau anzalna hadha alquran, lau tungeiteremsha hii Quran tukaikalifisha majabali, kaambia Qur'an hii, we majabali isome Qur'an, fanyie kazi Qur'an, tahalla bisifatin wa biakhlaqi alquran, we majabali chukua Qur'an ifanyie kazi, basi la raaitahu khashi'an mutasaddian, ungeona majabali yananyenyekea na yanapondeka pondeka na kusagika sagika. Min madha? Min khashyati llahi, kwa sababu ya khashya ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio kumwogopa kule ambako kunatia hofu katika nyoyo mpaka ukakimbia, la, ni kumwogopa kwa kumpenda na kujua kiwango chake na kujua Mwenyezi Mungu mapenzi yake na ukubwa wake na hiba na haiba zake na ubora wake na nguvu zake na jabaruti na malakuti. Hiyo yote ndio khashyatullah. Majabali wangelijua hilo. Ama tumemteremshia binadamu Qur'ani, inakaa katika nyumba yake mpaka inakaa inakuwa na vumbi, haina thamani. Wengine Qur'ani wanakuja kuiba hapa msikitini, wezi wamejaa. Ukiuliza wanaiba nini? Wanaiba Qur'ani, wanakwenda kuuza. Nimesikia walaunga wanasema ukija msikiti huu ulali njaa, kulala njaa kwenyewe, wanaiba Qur'ani wanakwenda kuuza, wanaiba feni wanakwenda kuuza. Aibu kubwa. Khashyatullahi iko wapi? Wewe unakwenda msikitini, lengo lako unaziona feni zimekaa hizi kwa ajili ya kuwapepea waja wa Mungu wanaosali, unakuja kuziiba. Unajiweka katika position gani siku ya Kiyama? Khashyatullah iko wapi? Tuitafute khashyatullah, hata kwa wanaokuja katika darsa, hata kwa wanaotoa darsa, hata kwa maimamu, hata kwa mashehe, hata kwa wanachuoni, kwa watu wote tuitafute khashyatullah. Je, ipo? Je, tunatoka katika darsa tumejaa imani, baadaye tukitoka tu hapo nje darsa zote zinayayuka, kila kitu kinapotea. Khashyatullah iko wapi? Tunakuwa juu kidogo kiimani, tunashuka. Khashyatullah tunaitafuta wapi? Tutaipata? Majabali. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an, linanyenyekea, mutasaddian, linapondeka pondeka na kusagika, min khashyati llahi, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hiyo ni mifano tunakupeni watu mpate kufikiria. Ama Qur'ani tumeibeba sisi, je, tuko vipi na Qur'an? Kama waja watakuwa na hofu na khashyatullah, ndipo ile sifa ya Mwenyezi Mungu ya kuwa sifu waja wema. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Mungu akitajwa wanaingiwa na hofu, sio hofu ile ya kumkimbia, hofu ambayo imejaa kwamba huyu ni Mola wetu, huyu ni kipenzi chetu, huyu tunafata anachotuamrisha, tunakatazika. Hofu, khafu Allah, wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Na kitajwa Mwenyezi Mungu kwa kusomewa Qur'ani inazidisha imani. Anafurahi mtu akisikia Qur'ani inasomwa, hasa Muislamu. Na Mtume ndio maana akamwambia Ibn Mas'ud, Ya Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran. Ibn Mas'ud, hebu nisomee kidogo Qur'an. Mtume anaomba asomewe Qur'an. Hii inaonyesha wazi kwamba mtu anatakiwa mara nyingine asikilize kutoka kwa mtu mwingine, hata kama yeye ni hodari, apate kusikia kwa mwingine anasema nini, apate kuona utamu wa Qur'ani na maneno mazuri kutoka kwa mtu mwingine. Ndio Mtume yeye ni msomi bila shaka, Qur'ani imeteremshiwa yeye, lakini anataka kusikia kutoka kwa mtu basiri, Abdullah ibn Mas'ud, ambaye watu walikuwa wanamdharau kwa sababu alikuwa mfupi sana na miundi yake membamba sana, lakini ule sio utu. Utu ni moyo na ulimi wa binadamu, na Qur'ani ilikuwa imejaa katika kifua cha Abdullah ibn Mas'ud. Akamwambia, ya Rasulullah, aqra'u alayka alqur'ana wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani wakati wewe umeteremshia wewe leo tusomee sisi. Ya Rasulullah, anasema la, ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kusikia mwingine akisoma Qur'an. Mtume sallam anasema napenda kumsikia mwingine akiisoma hiyo Qur'an. Basi akaanza kusoma, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mpaka akafika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Itakuwaje siku ya Kiyama tukiwaleta watu wote na shahidi wao, na ummati Muhammad tukawaleta shahidi wao ni Muhammad ibn Abdullah. Mtume akamwambia hasbuk, basi inatosha. Hasbuka ya ibn Mas'ud, tosha ewe Ibn Mas'ud. Anasema faltafattu ila rasulillahi fa idha ainahu tadrifa, nikageuka kumtizama Mtume, nikitizama macho yake yanatoa machozi kwa kusikia Qur'an. Historia yako inasema leo na miaka 35. Kumbuka ni lini imesomwa Qur'ani ikakutoa machozi. Kumbuka katika huo miaka 35 yote, kumbuka. Mwenyezi Mungu, Mtume SAW sallam anasema ainan, macho mawili, la taliju nnar, hayaingii motoni, au la yaliju nnara rajulun baka min khashyati llah, haingii peponi mtu ambaye atalia atoe machozi kwa sababu ya khashyatullah, ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta yauda al-labanu fi ad-dar, labda maziwa yarudi katika ziwa lake. Yale maziwa ya ng'ombe yanayokamuliwa yakiweza kupenya kurudi tena katika titi lile la ng'ombe na ziwa, basi mtu anaweza kwenda motoni. Lakini maadamu hayawezi kurudi maziwa kule, mtu atakayelia kwa sababu ya kumwogopa Mungu hawezi kuingia motoni huyo. Kumbuka umelia lini, ndugu yangu Muislamu, ajili ya Allah. Utafikiria, na inanisikitisha kwamba wengine tunaweza kuwaza miaka yote iliyopita tukawa hatupati hata siku moja ambayo tumetoa chozi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muulize mmoja, umelia mara ngapi kwa sababu ya lela wako, girlfriend wako? Atakwambia mara chungu nzima. Akisafiri ninalia, akirudi ninalia, siku mbili tatu sijamuona ninalia, I miss you, namwambiaje? Unalia kila mara. Na una leo, lakini machozi maskini yanapotea bure bure. Laitani ingekuwa chozi hilo unalolimwaga kwa ajili ya Laila unalimwaga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khashyatullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Jitahidi siku moja utoe chozi kwa ajili ya Mungu, uone kama faida yake itakuwaje. Mwenyezi Mungu atakuepusha na moto siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, Mtume analia, na analia nini Mtume na ameokoka? Analia nini Mtume na ameambiwa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Muhammad, tumekusamehe makosa yako yote yatakayotangulia na yatakayokuja baadaye. Nini analia Mtume?
Na Mwenyezi Mungu anambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Analia nini Mtume? Anambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Laitani ingekuwa wewe ndo unaambiwa maneno hayo, ungejionaje mbele ya watu? Sasa mimi ninafanya nitakayofanya, Mungu shanisamehe. Unatafuta dhambi gani hujalifanya ulifanye? Unatafuta maasi gani hujayatenda uyatende? Kwa nini? Tayari kule Mungu anambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma binadamu. Lakini Mtume sasa pamoja na hayo akisomea Qur'ani analia usiku, anasimama usiku hata tatafattaru qadama, mpaka nyayo zake zinavimba na miguu inavimba. Bibi Aisha anamuuliza, ya Rasulullah, lima tasna'u hadha, unajitesa kwa nini hivyo? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Mtume anasema afala akuna abdan shakura, hizi ndo shukrani zangu natoa kwa Mwenyezi Mungu, kwamba kanisamehe makosa yangu, kanipa cheo kikubwa, kanijalia na mto peponi, kanipa Firdaus, kanipa daraja kubwa, kanipa hivi, kanipa hivi. Hizi ndo shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Nani kama Mtume anatoa shukrani zake kwa njia hiyo? Na siku nyingine halali kabisa, na anaugawa usiku kama vile alivyoamrishwa na Qur'an, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Alikuwa akisimama usiku isipokuwa kidogo, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Kwa hivyo ndivyo alikuwa akigawa usiku, anaugawa saa nyingine nusu, thuluthi, inabakisha robo, na hivyo ndivyo ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku nyingine akifunga siyamul wisal, siku mbili tatu nne bila ya kula kitu chochote. Sisi tunakula magharibi angalau au daku, Mtume hali magharibi wala kabla alfajr, na anafunga siku nne mfululizo, na hiyo ndio ilikuwa ikiitwa siyamul wisal. Hizi zote ni ibada anazifanya. Kwa nini sisi ndio tunastahiki kufanya ibada kama hizi? Lakini khashyatullah ni kitu muhimu. Kilipopotea ndio maana watu tunaishi kama wanyama. Majabali na milima imekuwa na khashya. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Majabali yalikataa. Katika Suratul Ahzab Allah Ta'ala anatuambia inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha fahamalaha al-insanu. Sisi tuliitoa amana, tukaambia majabali, ardhi, mbingu, chukueni amana hii. Na amana ni kila kitu: swala, zaka, saumu, kusema kweli, kuwa mwaminifu, kuacha kusema uongo. Ardhi na mbingu na majabali ndio yakapewa kazi hii, kaifanye wewe. Fa abaina an yahmilnaha, zikakataa, na sio kukataa kwa ukaidi, wa ashfaqna minha, wa kuogopa kuwa muqassiri, wa kutenga, wa kuvunja amri za Mwenyezi Mungu. Sitoweza ya Rabb, nisamehe kwa hilo ya Rabb, nitakuwa muqassiri, amana hii sitoiweza, naogopa kukuasi. Ndio maana akasema fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Akaja mwanadamu na ubabe wake, so wahamalaha al-insan, lete mimi nitabeba. Innahu kana dhaluman jahula, hakika binadamu ni dhalim, ni jahil, ni mjinga, kisha ni dhalim mwenye kudhulumu. Umechukua amana, mbona sasa uitekeleze? Khashiyatullahi kwa majabali, khashiyatullahi kwa miti, khashiyatullahi kwa milima. Binadamu hatumuoni katika khashiyatullah. Tizama Qur'an katika suratu Yasin, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambia sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib. Khashiya arrahmana bilghaib. Qur'ani inamuedhea na kumuonya yule mwenye kufuata dhikri ya Mwenyezi Mungu na kumuogopa khashiya arrahmana bilghaib, akamuogopa Mwenyezi Mungu japo yuko mbali na watu, yuko peke yake, kwa siri kwa dhahir, khashiya arrahmana bilghaib. Allah anasemaje katika suratu Qaf? Wa uzlifatil janna lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalam Dhalika yaumul khulud lahum ma yashauna fiha waladaina mazid wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id. Kisha Mwenyezi Mungu anasema pepo italetwa, itaekwa mbele ya watu waliomcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minhum. Waliomcha Mwenyezi Mungu ni wapi? Man khashiya arrahmana bilghaib, khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib. Waliomcha Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, hawamuoni lakini amri zake wanaziona, na nyoyo zao zikawa ni zenye kunyenyekea. Wataambiwa udkhuluha bisalam dhalika yaumul khulud, ingieni peponi kwa amani, leo ni siku ya kuishi milele huko. Lahum ma yashauna fiha, huko peponi watapata kila wanachokitaka. Waladaina mazid, na nyongeza tunayo wakihitajia. Nani anayekwenda peponi hapa ndugu yangu Muislamu? Man khashiya arrahmana bilghaib, ile khashya ya kumcha Mwenyezi Mungu unakwenda peponi. Kule peponi unaishi katika saada. Allahu ananadi, anaambia ya ahla aljanna khuludun bila maut, mtaishi milele hamufi tena. Inna lakum fiha an tahyu fala tamutu abada, huko peponi mtaishi milele, hakuna kufa tena. Ulimwenguni tunaishi miaka 25, 30, 40, 50 tumeondoka, lakini peponi Allah ananadi inna lakum fiha alla tamutu abada, hamufi tena hapa, muko katika darul khuld la fana. Wa inna lakum fiha an tasihhu, na hapa peponi kazi yenu kuwa wazima milele. Fala tasqamu abadan, hamtokuwa wagonjwa tena. Hapa ulimwenguni hata uwe milionea wa aina gani, hizo hizo pesa zako ndio itakuwa maradhi yako. Hapa kila mmoja na maradhi yake, huyu ana sukari, huyu ana malaria ni chronic, huyu ana nini, yule ana nini. Aadhana Allah wa ajallana Allah, Mungu aturehemu na kutuondoa maradhi makubwa makubwa kama haya. Kila mmoja ana maradhi yake. Peponi huna maradhi. Alaikum an tasihhu, ni juu yenu kuwa sahihi kabisa, hakuna ugonjwa tena. Fala tamradu abada, hamui wagonjwa tena. Kisha tanadiwa tena tangazo la tatu, inna lakum fiha an tashibu fala tashikhu abada, la tahramu. Hapa kazi yenu kuwa vijana tu, hamui wazee tena. Hapa unakuwa kijana, baadaye ujana unaondoka, unakuja utu uzima. Utu uzima huwezi tena, mambo mengi ambayo ulikuwa ukiyafanya ukiwa kijana unayatizama tu sasa, unauma na vidole, yamepita. Lakini peponi unaingia katika umri wa miaka 35. Ndio maana bibi mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, niombee dua niende peponi. Akaambia watu kama nyie hamuingii peponi. Yule bibi akalia sana, akasema Mtume amenibashiria moto. Sahaba wanaenda wanamuona kilio kikubwa, akarudi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, umembashiria moto. Akamwambia la, sijambashiria moto, nimemwambia watu kama nyie hawaingii motoni. Kwa nini? Kwa sababu watu watakaoingia peponi sio umri kama huu. Hii ilikuwa ni maskhara ya Mtume. Umri wao miaka 30, 35, kama alivyokuwa Sayyidina Adam, urefu wake na kimo chake ndicho watu watakachoingia peponi na kimo kile. Furaha juu ya furaha, hamui wagonjwa, hamutokufa, na vile vile hamui wazee huko peponi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema uhillu alaikum ridwani, na kupeni radhi zangu, fala usqitu alaikum abadan, siwakasirikii tena milele kwa milele. Mungu anahalalisha ghadhabu.
Labda ilikupa athari, na mara nyingi ile athari yake inakuwa tunaiona.
Baada ya mulahadha huu mdogo, tumejua kwamba hakuna mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna sifa inaitwa khashiyatullah, alafu akawa anafanya mchezo mchezo katika hii dunia. Yeyote mwenye sifa ya khashiyatullah katika moyo wake ndio utamwona anatembea katika ulimwengu kwa tahadhari, anafanya mambo yake yote kwa kutizama faida yake na hasara yake. Alkayis ni mpimaji wa vitu anavyovitenda, mambo anayoyafanya. Akifanya biashara atafanya biashara zake kwa kupima.
Akiishi nyumbani kwake ataishi kwa kipimo, akiwa kazini kwake atafanya kazi kwa vipimo, atakaposafiri kila kitu chake atakuwa anakwenda anachagua mahala pa kukanyaga. Tulipokosa mwelekeo wa khashyatullah, hatuna budi chochote kinachokuwa mbele yetu kukifanya, kiwe cha halali kiwe cha haramu. Mtu anasafiria maasi hasa fuata iman. Kuna watu humu wanasafiri wanakwenda katika miji ya mbali. Hapa kwetu Unguja kuna baadhi ya watu uhama huu mji wakaenda zao hapo Dar es Salaam, sababu ya kwenda kufanya maasi. Tuna madhambi kwa sababu wanaogopa hapa na fulani pia naye anaingia hapa. Sasa hapa kila mmoja ataniona, anahama mji kwa sababu ya kwenda kupata wasaa wa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khashyatullah imepotea. Hapa unaogopa, uogopi Mungu, unaogopa watu. Watu wakiniona mie mtu na heshima zangu. Una heshima gani? Usingemwasi Mwenyezi Mungu. Unampenda Mwenyezi Mungu, unaondoka hapa unakwenda mbali kwa sababu ya kwenda kumaasi, si kwenda kumwabudu Mungu. Wengine wana safari za mbali mno, wanatoa mamilioni ya pesa, lengo kule akajifiche tu afanye, kwa sababu kule kuna watu hawamfahamu. Hata akionekana barabarani kakamata chupa nne huku na nne huku, nane zote, tena mbili baridi zote nyingine moto, nani atamjua? Ah, fulani na yeye pia anakunywa. Lakini kule hajulikani na watu. Utakwenda kuwapata watu utawashangaa, kumbe huyu yuko hivi, kwa sababu yuko katika miji isiyojulikana. Lakini khashia arrahmana bilghaib, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, hata akiwa wapi yeye. Sio unajitia mcha Mungu ukiwa mbele ya watu, na ukiwa wewe na Mungu pia uwe mcha Mungu, na huo ndio mcha Mungu mkubwa. Ile akiba ile ya kuweka akiba kufanya maasi. Nimesema mtu mara nyingi anakuwa mcha Mungu kwa sababu ule mtihani hajaupata. Sio mwizi bwana huyu, alhamdulillah, kijana mwaminifu sana, lakini kwanza asisifiwe kwa sifa hiyo kama hajakaa akaziona zimekaa vibaya milioni 2-3. Lakini kuna wasema mimi siibi, lakini kiziona zimekaa vibaya mimi nachukua. Hiyo ndio akiba yenyewe ya kufanya maasi na dhambi. Mimi sizini, sio mzinifu, lakini tu akinipata mwenyewe mwanamke kanifuata, naambia njoo twende, nakwenda, anaweka akiba hiyo. Sasa hayo yamekufikia, ucha Mungu ndo unakuja kuthibitishwa kama hayo hayapo. Sayyidina Yusuf ibn Yaqub, kuna mtu alipata mtihani kama yeye, kijana ule umri ule wa zahratu shabab, tena ujana ule uliokamilika, yuko nyumbani, tena nyumba nzuri, sio kibanda cha matope. Katika hiyo nyumba iko nyumba ya waziri wa fedha, Minister for Finance. Tena waziri huyo na mkewe mzuri anaitwa Zulekha, hata jina lake ni zuri. Tena katika hapo ndani ya chumba kizuri na kitanda kizuri, haya yote mazuri. Bibi anamwita Yusuf, amevaa nguo nzuri, nyumba nzuri, kwa waziri mzuri, kitanda kizuri na chumba kizuri na mwanamke mzuri, na nguo alovaa ni nzuri, na lugha anayozungumza ni nzuri pia, kwa sababu Mungu ameisifu Qur'an, lugha ya mwanamke yule katika Qur'an anasema warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta laka qala ma'adha Allah. Warawadathu, rawada ni lugha ile, macho yako kama meupe kama kikombe, makubwa kama, mimi sijui kusifu, lakini washairi wanajua. Hiyo ndio inaitwa murawada katika Qur'an. Basi mwanamke alijua nywele zako, shingo yako, ngozi yako, unajua washairi wenyewe, sisi tunawapa mulahadha. Basi Yusuf anasifiwa vile lugha nzuri, fi baitiha, katika nyumba ya mfalme, ya waziri wa mali, waziri wa fedha, Al-Aziz, Azizu Misri. Haitalak, haitalak maana yake mimi mzima ni wako. Au wamesema ulama tafsiri, wametafsiri kilima haitalak kwa tafsiri nyingi, au haitalak nakupenda, kilima kila mmoja anakifurahia akiambiwa. Hata mwanamume mwenzako ambia mimi shekhe nakupenda kweli kweli, unafurahi.
Sikwambia ukikwambia wanawake kama nakupenda, kilma basita, lakini kinaweka shuur gharib, basi haitalak, nakupenda Yusuf, au nakutaka Yusuf, au mimi ni wa kwako Yusuf. Lakini Sayyidina Yusuf katika moyo kulikuwa kuna khashyatullah, maana akasema qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwa innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ma'adha Allah, Mungu aniepushe kabisa na vitendo vichafu kama siwezi kufanya. Bila shaka vijana wanaosikia habari hizi wanasema ningekuwa mimi hapo, nisiwe mimi hapo katika jumba kama hilo na golden chance kama hiyo. Yusuf anasema maadha Allah innahu rabbi, kamkumbuka Mwenyezi Mungu, yeye Mola wangu, ahsana mathwai, ameyafanya mazuri mashukio yangu mahala popote naposhukia. Shukrani zangu nataka kuzirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Au Rabbi, huyu mlezi wangu mumeo, ahsana mathwai, amenikirimu kunileta katika nyumba yake akaniamini. Innahu la yuflihu dhalimun, kitendo hiki wanachokifanya ni watu madhalim na mimi siwezi kufanya. Ikawa kung'ang'ania. Laqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasina. Wastabaqa al-bab وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إلى آخر الآيات. Lakini Qur'an inatuonyesha khashyatullah fi qalbi sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Unaweza kusema huyu alikuwa mtume. Kuna kijana alikuwa anauza vitambaa. Kijana huyu kazi yake ya kuuza vitambara katika majumba, na customer wengi wa kuuza vitambaa ni wanawake. Kizuri hiki, kizuri hiki ni wanawake. Na hii hasa inakwenda kwa wale wauzaji wa vitambaa. Ni darsa muhimu. Huyu kijana kila akizungusha vitambara vyake, siku moja alipata mtihani mkubwa. Yuko mama mmoja mzuri akamwita, aqbil ya ghulam, njoo lete vitambara. Akajua customer wake anataka vitambara, akafungua mlango. Alipoingia tu akafunga milango yake. Akasema, leo vipi? Anasema weka pale busha lako la vitambara. Nini? Akamwambia mimi sina haja vitambara leo, na haja na wewe. Anasema hii itakuwaje leo? Akataka kukimbia, akamwambia tena ukikimbia hapa napiga kelele kwamba ulikuwa unataka kunivunjia heshima, umeingia nyumbani kwangu unataka kunibaka. Sasa kama unataka kufa haya. Ikabidi atulie kidogo. Sasa ingekuwa ni wauzaji wa vitambara wetu wa leo, vijana wa kileo, kwanza yeye anahonga vitambara vyote, basi chukua huu mzigo wa leo huu, hasara haidhuru, chukua wewe tu, sema shida yako. Lakini yule anakaa anasema, subiri kwanza, naomba tusifanye hili jambo, kesho nitakuja. Kaambia hapa una kesho wala lini, umekuja hapa utoki tena mpaka unitekelezee haja yangu. Kijana huyu alichokifanya, kaambia basi weka eka vizuri kila kitu, kaweka kila kitu sawa, amejiandaa. Kaambia basi nionyeshe msalani wapi. Ameenda chooni, ajallakumullah akramakumullah, akaenda akafanya haja chooni, alafu akachukua haja yake akajipaka paka katika uso wake, alafu akatoka, niko tayari. Yule akasema hala, mimi naona mtu ana akili, kumbe mwendazimu. Haya, toka toka toka. Yule katoka, sema ya Rabbi nisamee, haya ni machafu, lakini yale nilikuwa nataka kuyafanya ni machafu zaidi. Akaenda akakoga. Wanasema ulama walopokea kisa hiki, yule bwana baada ya kukoga na kujisafisha tu, ikawa inatokea harufu ya miski kila anapopita katika vichochoro vya Syria, kila apitapo harufu ya miski. Mungu kambadilishia ile harufu ya vile vitu alivyovipaka katika uso wake, Mungu akamlipa harufu ya miski kila anapopita. Kwa sababu gani? Kutaka kuepushwa na yale mambo machafu. Sasa huyu kijana alipofariki, kaburini kwake waliandika hadha qabrul miski, ikawa anaitwa miski miski, yani mnuka mafuta, mnuka mafuta. Mafuta yale si ya kujipaka, kapewa na Mwenyezi Mungu zawadi, kwa kuwa alikiepuka kitendo kiovu. Ingekuwa mimi na wewe, sijui ingekuwaje siku hiyo. Ungesema zali, jamani, zali. Wanasema zali zali au moto.
Haula wala quwwata illa billah. Ungefurahia, ungecelebrate, ungesherehekea, lakini miskini akajiepusha kulifanya tendo hili la zinaa kwa njia ya pekee kabisa, kajiengua katika uchafu huu. Huyu sasa si mtume, huyu ni mtu wa kawaida, muuza vitambaa. Katumia akili gani? Wewe hata ingekuja akili hiyo, wewe ungefanya kusema ah, mimi nimelazimishwa. Mungu anasema faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma, ukaanza kutoa na aya za Qur'an, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil hapana, hawil, anza kwanza jitihada, uonyeshe kwamba sasa umefanya jitihada, mwisho umeshindwa, lakini sio mujarrad ile kama ulikuwa unasubiri lile jambo uambiwe tu uende, ungesema hii ni golden chance. Miskiyu, watu wakamwita miski, miski, ikawa ndio jina lake, ba jina lake likawa limepotea, anaitwa Miskiyu, Miski. Alipofariki ikawekwa kaburini kwake, hadha qabrul miski. Watu walipokuwa wanazuru pale, uza miski, ma qissatul miski, ndio wakaeleza kisa chake. Huyu bwana alikuwa anauza vitambaa na kazi yake ilikuwa hiyo, mpaka siku alipopata mtihani akajipakaa uchafu katika kwa ajili ya kukiepuka kitendo kile. Mungu akampa badala yake harufu nzuri, ikawa ananukia milele mpaka kufa kwake. Ndio anaitwa miski. Khashiyatullah. Ukiwa na hofu ya kumwogopa Mungu unafanya maajabu, maajabu yanatokea. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna mambo ambayo humpeleka mtu katika khashiyatullah, humpeleka mtu kulipata hili jambo la kumwogopa Mungu. Hayo mambo ni mambo gani? Ni mambo matatu muhimu, na insha Allah taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuyahifadhi ili tuyafanyie kazi, tuipate zawadi ya khashiyatullah. Jambo la kwanza, an tuqallila min almaasi. Jambo la kwanza ni kujiepusha na kupunguza dhambi na maasi. Binadamu ni wachafu sana sisi wa kufanya madhambi, lakini ukitaka kufikia khashiyatullah, hebu yakwepe maasi na madhambi. Utajiona unapanda chati, unapanda unapanda mpaka unafikia katika daraja unaipata hii khashiyatullah. Qallil min adh-dhunub wal maasi, sababu maasi na madhambi yana kawaida kama tulivyosema katika darsa ya mwanzo ya kuacha basamati, yanaacha fingerprint, yanaacha alama, athari. Moyo wa binadamu unakuwa kama unachanua hivi kama kiganja. Sasa ukifanya asi moja kinafungika kidole kimoja na kimoja na kimoja na kimoja mpaka unajifunga wote, kwa sababu ya maasi na madhambi unasusua. Ndio thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Ndio pale Allah anasema kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tumetia rana ni kupiga muhuri. Ni kama mfano wa nazi, ukitaka kupata ile qalbi, ile nazi yenyewe nyeupe, mpaka utoe ile makumbi yake madifu yale, alafu uvunje kifuu huko ndani ndio unapata nazi. Sasa moyo ukigubikwa na madhambi huwezi kupata, na kitu chochote cha kheri kuingia pale ni ngumu, kwa sababu umeshazungukwa yale madifu na ufuu vile, yale ndio madhambi na maasi. Ndio maana binadamu asomewe Qur'ani yote ya ulimwengu mzima, kama moyo wake uko hivyo hasikii kitu na anaweza kukutukana. Mawaidha yote tuwe tunatoleana mawaidha kama hivi, tunakaa tunaanza kuburudika tu, labda tukitoka hapo tu tumesahau kila kitu, kwa sababu khashiyatullah haipo na kwa hakuna faida ya kile ambacho unakifanya. Isala unasali, unafunga, unaenda haji. Ndio maana Waislamu wetu wa leo ambao ni sisi, yote hayo tunafanya. Tunaona mtu khamsu salawat, alfajiri anaamka, dhuhuri anawahi, anasali, lakini bado utamuona ucha Mungu hana. Anaweza kufanya vitu vingine vya ajabu kabisa. Utaona misikiti yetu inajaa na bado utakuta ucha Mungu hatuna. Ibada tunafanya, mawaidha tunatoa na tunatoleana, lakini ucha Mungu hatujaufikia, kwa sababu khashiyatullah ni kitu kingine na hizi amali tunazozitenda ni kitu kingine. Khashiyatullah satuqallil min almaasi hatta tasila ila khashyatillah, ili upate ile khashiyatullah, acha maasi na madhambi. Kitu cha pili, tadhakkar yaum alqiyama, ijifundishe moyo wako kufikiria siku ya Kiyama. Udhkur aljannata wan nar, ikumbuke moto na pepo. Kumbuka haya mambo, Ukiizoesha nafsi yako kukumbuka kiyama, Mwenyezi Mungu amekileta dhikri ya kiyama katika Qur'an kwa sababu tu watu wapate kuogopa, ili khashyatullah ipatikane. Sema ya ayuha nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Sikiliza habari ni ya kuogopesha, lakini kwa mtu ambaye hana khashyatullah ana ni burudani. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Allah anasema ikumbukeni siku ya Kiyama, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati, hakika mtingishiko wa siku ya Kiyama, shay'un adhim, ni jambo kubwa hilo. Hebu mfikirie Mungu kwa ukubwa wake, akisema hichi ni kitu kikubwa, wewe unafikiria ni kikubwa kama anavyokisifu mimi na yule na yule na mwingine? Ukubwa anaotaja Mwenyezi Mungu ni ukubwa wa kiasi gani? Mtoto mdogo anapokupiga ngumi au teke, alafu akasimulia nimempiga ngumi kubwa kweli kweli. Kweli mtoto wa miaka 7 akikupiga ngumi hiyo ndio ngumi kubwa? Anaelezea kwa kadri ya mwenyewe anavyojua, ndio yeye alivyokupiga akakupiga ngumi kubwa sana, kidogo kachafua kidogo, kanigusa kidogo. Sasa je, Mungu akisema hii kitu ni kikubwa, unakifikiria ukubwa wake ni kiasi gani? Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi ambazo sisi hatujui mwisho wake wala mwanzo wake ni wapi. Amemuumba Jibril ambaye ana 600 jana, ambao 600. Ameumba malaika ambaye unaweza kutembea kutoka bega hili mpaka lingine miaka 500 hujafika kwengine. Ukubwa wake ni kiasi gani? Hujafikiria hilo? Sasa anaposema inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku hiyo kila mwenye kunyonyesha atamtupa mnyonyeshwa wake. Mama anamtupa mtoto wake, kitu ambacho leo hakiwezekani mama kumtupa mtoto wake kwa sababu ya mapenzi. Amemzaa, ameumia, ameumwa uchungu, amchukue mtupe tu. Ukitaka kukosana na mama, basi mchokoze mtoto ambaye anamuuma kwa binadamu, lakini mwenye akili, ambaye ni binadamu kweli, mwenye murua, si yule mwenye kuzaa alafu akambinya mtoto akamtia katika shimo la choo. Huyu anamtupa mtoto wake kabla siku ya kiyama haijafika. Sijui siku ya kiyama atatupa nini. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba itatoka, atazaa mimba hiyo, hata iwe na miezi miwili mitatu, itatoka kwa kitingishiko cha siku ya kiyama. Watara nnasa sukara, na utaona watu siku ya kiyama wamelewa. Wama hum bisukara, na wala hawakunywa ulevi. Wamelewa kwa sababu gani? Walakinna adhab Allahi shadid, vitimbi, adhabu ya siku hiyo ni kubwa. 500, anasema alfu sana, miaka 1000 au 500,000 sana, watu wako katika adhabu tini kiu siku ya kiyama hii. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, watu wanaiona mbali, lakini sisi Allah anasema tunaiona karibu. Miqdaruhu 50,000 sana, 50,000 sana siku ya kiyama, dhiki, mtingishiko, watu wamelewa, jua limekuwa karibu na vichwa vyao. Jua liko mbali sana sasa hivi, zaidi ya maili 92 milioni 873,000 maili huko, lakini sasa hatuliwezi 93 million. Na hapa tuna haha kwa joto la jua. Mtume anasema yauma alqiyamati tutna ash-shamsu ala ruusi al-ibad biqadri mail, siku ya kiyama litakaribishwa juu ya vichwa vya watu kwa kadri ya maili moja, ikiwa 92 million, zaidi ya milioni 92. Hatulihisi, hatuliwezi. Je, likikurubishwa maili moja itakuwaje? Bali ulama wanatafsiri hadithi hii inasema biqadri mirwad, sio maili moja, ni mirwad. Mirwad ni kile, ni mti wa kutia wanja, watu wanapotilia wanja, maanake utakuwa karibu kama vile kijiti cha wanja kinapokuwa karibu na macho ya watu. Itakuwaje siku hiyo?
Sasa unapokumbuka hivi vitu, khashia inapatikana katika moyo. Mtume SAW salam anasema asnafun thalatha, kuna watu aina tatu watafufuliwa siku ya Kiyama. Sinfun yamshun, watu wengine watafufuliwa wanatembea kwa miguu. Wa qaumun yarkabun, na wengine wanapanda katika vipando vyao. Wa qaumun yamshuna ala wujuhihim, wengine watatembea kwa nyuso zao. Sahaba akashangaa, ya Rasulullah, kaifa yamshuna ala wujuh, watatembeaje watu kwa nyuso zao? Sema inna alladhi amshahum ala aqdamihim, yule aloweza kuwatembeza kwa miguu anaweza kuwatembeza kwa masikio au kwa nyuso zao. Kikumbuka siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu, na mambo yake makubwa, khashiyatullahi inapatikana. Jambo la mwisho ambalo ukiwa nalo khashiyatullahi inapatikana ni rahmatul umma, kuwahurumia watu. Ukiwa na tabia ya kumhurumia mtu mwenzako, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu inapatikana. Mambo matatu haya: kumbuka sana siku ya Kiyama, kuwa na huruma na watu, wapende sana watu, taqlilul maasi, fanya uchache, acha maasi na madhambi. Lile jambo la khashyatullah litapatikana na wewe utakuwa minal faizina fawzan adhima. Ikhwatal iman, darsa zetu zinaendelea na insha Allah taala kesho tutaingia katika mada nyingine kwa sababu ya tazkiyatun nufus na kuzikosha nyoyo zetu ili tupate saada ya kuwa na furaha katika dini na dunia na akhira. Kwa leo insha Allah tutosheke na kiwango hicho, na tumombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma tawalla umurana wa hassil khalasana wa fukka asrana وبلغنا ما يرضيك آمالنا واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.